La Bukoba. Yupo Askofu Almachius Vincent Rweyongeza, jimbo la Kayanga. Yupo Askofu Methodi Kilaini, askofu mstaafu jimbo la Bukoba. Tunaye Mheshimiwa sana Monsinyori Samuel Mchunguzi, makamu wa baba askofu. Yupo baba paroko wa parokia yetu Padre Christopher. Wapo au tupo mapadre wa jimbo Katoliki la Bukoba na majimbo wengine, na wengine ni mapadre wa hapa Bukoba lakini wako kwenye mashirika. Naomba kwa pamoja tuwapungie waumini mikono. Wapo mashemasi, naomba walioko wasimame, ambao watapata daraja la padre hivi karibuni. Tunao mapadre wana jubilei. Wa kwanza ni Mheshimiwa Padre Johannes Rweyemamu ambaye ametufanya tuwe hapa siku ya leo. Baba, nakuomba ujongee hapa mbele, ambaye tayari amekwisha kuadhimisha jubilei yake. Baba, naomba na wewe ujongee. Tunaye Mheshimiwa Padre Faustini Kamugisha. Yupo Mheshimiwa Padre Florence Rutaiwa na mmoja wao ambaye hakuweza kuwa pamoja nasi Padre Koroneli Mushumbusi. Naomba tuwapongeze na kuwashangilia. Wapo watawa, naomba mketi, wa mashirika mbalimbali, asanteni kwa kufika na kuungana pamoja na padre wetu katika jubilei. Naomba kwa niaba yao Mheshimiwa Sister Liberata usimame. Tunao mafrateli wa jimbo letu la Bukoba na frateli mmoja wa shirika, naomba nanyi mtupungie mikono. Kista wetu, asanteni sana, naomba nanyi msimame. Asanteni sana kwa utume wenu mnaofanya katika parokia hii. Tunao viongozi wa waka, parokia na vigango, naomba mlipo msimame mtupungie mikono. Wanakwaya kutoka parokia ya Lukindo na Nshamba wameungana na wengine wa Kagera Shebuga. Asanteni sana kwa kutuimbia kwaya. Sasa naomba mengine yatafuata hapo baadaye, lakini kwa sasa padre wetu ametuomba kwamba kwa sababu anafurahi na amepata bahati ya kuwa na maaskofu watatu katika jubilei yake, naomba sasa tuwasikilize washamu maaskofu wetu. Namkaribisha washamu Askofu Methodi Kilaini kwa salamu. Baba, karibu.
Tumaini letu. Nilikuwa namuuliza umenipa dakika ngapi, akanipa free. Kwa kweli ni furaha sana kuja hapa Kilibilile ili kuweza kuadhimisha sherehe ya leo ya upadre wa baba yetu Yohanes Rweyemamu. Nimekuwa na bahati maishani kukutana na wanafamilia ya hapa. Wa kwanza ilikuwa mwaka 73 nikiwa pale na mimi kijana kabisa, kijana kweli kweli, nikutana na Sister Filiberta ametoka shuleni kule Nasi, tukiwa pale Mwemage. Ndiye alikuwa wa kwanza niliyekutana naye. Baadaye nikiwa nimeshakuja pale Bunena nikakutana na Chris Mkaja akiwa kiongozi pale Nyakato. Mwingine tumekutana kwa Wakarara, alafu baadaye nikakutana na Father Yohanes. Father Yohanes nimekutana naye mara ya kwanza kabisa kumjua kabisa ilikuwa ni Rutabo. Rutabo hasa aliporudi mara ya pili hapa Bukoba mwaka 2010. Na kushukuru sana kwa sababu pale ndio tulikuwa tunaanza kutegemeza jimbo na ilikuwa bado kazi ngumu, na yeye akaivalia njuga Rutabo kwa miaka kadhaa mfululizo, ilikuwa ya kwanza jimboni. Hongera sana, ilikuwa ya kwanza jimboni, hata na kathidra kufua dafu, kwa sababu alikuwa amewahamasisha wana Rutabo na wana Rutabo wakampenda wakamkubali na akafanya kazi nzuri sana. Asante sana kwa kazi hiyo.
Pesa sio kigezo, lakini pesa zinaonyesha ukoje. Watu wakikupenda wanakupatia, wasipokupenda wafanye nini? Hawakupi. Hivyo kwamba alikuwa anazipata ni kwamba kweli alikuwa anafanya kazi nzuri, na alikuwa kipenzi cha monsinyori wetu Father Sylvester. Alikuwa niseme kapilipili, hapana, Father Sylvester, kwa sababu Katoma tulimuita Kasukari. Father Sylvester alikuwa kipenzi chake kabisa. Ingawa Father Sylvester alikuwa ameshakuwa mzee, hawezi kufanya kazi, alikuwa anakaa tu, nasema mtoto yupo, na kwa kweli kafanya kazi kubwa sana. Alafu nikawa na bahati kubwa kwa sababu nilifanya vizuri pale ya kuwa pamoja nawe pale Bunena, tukafanya kazi nzuri sana, tukashirikiana pamoja, tukafurahia, na mimi hapo kwa kweli nikarelax pale, nikaweza kufanya kazi nzuri sana. Asante sana kwa huduma zote ulizozifanya pale Bunena na kazi ikaenda vizuri. Sasa Warukindo wote walikuwa wanasema, hiyo sipasi kusema mimi, Warukindo nawaona hapa kwamba wamekuja kwa wingi na kwa upendo, inaonyesha kazi kubwa walioifanya pale. Nimekuja pale mara kadhaa kuwa pamoja nawe katika fundraising, katika kujenga nyumba ya mapadre, katika kujenga makanisa Vigangoni na sehemu nyingine zote. Lakini mimi sitaki kuwa msemaji mkuu, lakini ninachotaka kusema tu ni kwamba nasema kusema asante sana. Mungu aendelee kukubariki. Miaka 25 huko katikati. Ukiona mimi hapa bado natembea, ujue kwamba bado muda upo wa kuweza kufanya kazi na kuweza kuendelea kufanya kazi, na kila mara uweze kusema Mungu ni mwema, na kila mara hayuko pamoja nao. Mungu ni mwema na kila wakati. Asante sana Father Yohanes kwa kazi uliyoifanya. Niwashukuru na wanakilimilile na watu wote wa Bukoba kwa kweli, nadhani wote tuko hapa kuona na mapadre wengi hivi, utadhania ni sikukuu ya kutoa uaskofu, lakini pana, hii ni sikukuu ya padre ambayo kweli wana Bukoba na kutoka majimbo mengine wameweza kufika. Hiyo ni kuonyesha jinsi gani tunakuthamini, kwa sababu Kilimilile sio Katoma, Kilimilile ni mbali kidogo, lakini sote tumefanya nini? Sote tumekuja. Asante sana, Mungu awabariki, na watawa wako hapa na waamini wote wako hapa. Asante nyote kwa kufika, asante nyote kwa pamoja nani. Kristo tumaini letu. Asante sana.
Karibu Baba Askofu Vincent Rweyongeza.
Mhashamu Askofu Jovitus Nijage, Askofu wa Jimbo Katoliki la Bukoba, Mhashamu Methodius Kilaini, Askofu mstaafu wa Jimbo Katoliki la Bukoba, Mheshimiwa Padre Johannes Baptist Rweyemamu, mwana jubilei ya miaka 25 ya utumishi wa kipadre na sababu kubwa ya kutukusanya hapa siku ya leo, Waheshimiwa mapadre, mashemasi, mafrateli, waseminaristi, waheshimiwa watawa, waheshimiwa na wapendwa ndugu na jamaa na wageni waalikwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi na mimi nina neno moja la shukrani kwa Mheshimiwa Padre Johannes Rweyemamu. Na bahati nzuri mengi juu yake yameshazungumzwa na padre aliyetutafakarisha leo katika mahubiri, tena na mengine amezungumza Mheshimiwa Mhashamu Askofu Methodi kwa uzuri sana. Na mimi nina hofu nikianza kuzungumza. Mimi namfahamu Padre Johannes kwa kipindi cha miaka 35, yaani miaka 25 ya upadre na miaka ile ya useminaristi na fratili, inapojumlisha inazidi miaka 35. Kwa hiyo hiyo miaka nahitaji saa moja kwa kila mwaka kuzungumzia habari zake.
Kwa hiyo nahitaji masaa 35. Kwa hiyo basi, wengi naona mkao wenu unaonyesha kwamba haiwezekani masaa 35, lakini tuzidi kumshukuru Mungu kwa baraka na zawadi ya maisha ya Padre Johannes. Tuwashukuru wazazi ambao walimzaa na kumlea wakimwelekeza katika wito wa padre, na tunawashukuru wafadhili wote na nyote mlioweza kuishi naye vizuri katika utumishi huu wa kipadre kote alipopitia. Tunazidi kumshukuru Padre Johannes kwa kutualika. Sherehe hii ni kwa ajili ya kuhamasisha miito ya upadre. Bado tunaomba wazazi mtuzalie mapadre, bado tunawahitaji sana, na mapadre wanatoka katika familia zenye uchaji. Kwa hiyo tunaomba familia zetu ziishi maisha ya sakramenti, maisha ya sala, na humo humo tuwaelekeze vijana wetu waingie wito wa upadre, na tuwaambie kwamba wewe nimekuzaa na nakulea uwe padre, wewe nimekuzaa na kulea uwe mtawa, wewe nimekuzaa na kulea, basi naomba uendeleze ukoo. Waambie waziwazi. Kwa hiyo na wasindikize kwa sala. Tunashukuru sana. Basi nashukuru tena mhubiri vile vile na kwa kuwashirikisha nyinyi kuhusu masuala ya uchaguzi. Huko amesha kualika namna ya kushiriki na kuombea uchaguzi. Mimi ningependa kuzungumzia juu ya uchumi. Siku hizi ni msimu wa mavuno, watu tunapata mapesa mengi na bei ya kahawa imekaa vizuri kwa kilo. Kilo moja shilingi ngapi? Basi napenda niwape utaratibu. Pesa unapozipata hizo uzile kama pilipili, na ukisha zila kama pilipili utapata pesa za kutoa kwa Mungu kama sadaka, matoleo. Utapata pesa za kuelimisha, kuwasomesha watoto wako. Utapata pesa za kuletea maendeleo katika nyumba yako na familia yako. Kwa hiyo jitahidi kula pesa kama pilipili. Tumsifu Yesu Kristo.
Naomba tumsindikize kwa makofi. Na kabla ya kumwalika mchungaji mkuu wa jimbo letu, naomba kuwatambulisha wabunge wetu kutoka Muleba Kaskazini na Kusini, Mheshimiwa Charles Mwijage pamoja na Oscar Kikoyo. Naomba msimame. Asanteni sana kwa kuja. Karibu Baba Askofu.
Mheshimiwa Padre Johannes Kigaisa wetu, Mhashamu Baba Askofu Almachius Rweyongeza, askofu wa jimbo la Kayanga, Mhashamu Baba Askofu Method Kilaini, askofu mstaafu wa jimbo la Bukoba, waheshimiwa mapadre, wapendwa mashemasi, waheshimiwa wabunge wetu, wapendwa watawa, mafrateli wetu, waamini wote, itifaki zikizingatiwa, tumsifu Yesu Kristo. Kwa furaha na nderemo tumefika hapa kumpongeza padre wetu Johannes kwa kutimiza miaka 25 ya upadre. Hongera sana baba yetu Padre Johannes kwa kutimiza miaka 25 ya utumishi katika shamba la Bwana, katika altare ya Bwana.
Mimi nimemfahamu Padre Johanes tangia mwaka 85 tukiwa Rubya Seminari, na alifika hapo akanikuta kidato cha tatu. Kwa hiyo tumekuwa pamoja katika safari ya kuelekea wito, tulikuwa pamoja, na tukiwa kidato cha sita yeye alikuwa kiongozi wetu monitor, na baadaye tulikutana tena katika seminari kuu ya Segerea. Tulikaa pamoja, na baadaye mimi nilipoondoka nikaja kupata daraja la upadre, yeye alibaki, na baadaye akanikuta tayari katika shughuli ya uchungaji kama padre, tukampokea. Kwa hiyo tumekuwa pamoja, na nitambue kwa namna ya pekee kipaji cha Padre Johanes alichonacho ni kipaji cha uchungaji, na ndiyo maana mnaona kwamba hata leo sehemu zote alipopitia ameweza kuwavuta waamini mpaka mkaja hapa. Asanteni sana kwa kipaji hicho, na tumshukuru Mungu kwa kipaji hicho alichonacho cha uchungaji. Kwa hiyo umeishaonyesha talanta hiyo ya uchungaji, tunamshukuru Mungu kwa talanta hiyo, na tunakuombea talanta hiyo uendelee kuitumia kuwachunga kondoo wa Bwana, na zaidi wale wote wanaotumwa kwako, mapadre, hata mafrateli wetu na mashemasi, uendelee kuwaonyesha kipawa hicho cha uchungaji. Zaidi nakutakia heri na baraka katika uchungaji wako. Kama Baba Askofu alivyosema, umefikisha nusu. Kwa hiyo bado tuko katika shamba la Bwana, na waomba waamini nyote mliofika hapa, na kama tulivyoweka sadaka, tuendelee kumwombea aendelee kudumu katika shamba la Bwana na apate matunda, aendelee kupata matunda mazuri. Basi Mwenyezi Mungu atakaposema inatosha, basi twende sote tuliopo hapa tukatoe hesabu nzuri kwake Mwenyezi Mungu na tufurahie maisha ya milele. Asanteni sana na kutakia miaka mingi katika maisha yako ad multos annos. Asanteni sana.
Asante sana Baba Askofu. Padre Johanes ataongea muda huu na baadaye sherehe ikiwa inaendelea, akitanguliwa na Baba Paroko, baadaye ataongea tena neno la kushukuru. Lakini kwa sasa tunakuomba ile neno lako sehemu ya kwanza, lile neno lako la pili lisubiri muda ule ambapo Baba Paroko atamalizia. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa nimeandaa vitu vya kuongea, lakini sababu ya furaha naona sasa ni kama havina maana hivi, lakini basi nitaokota okota humu, naomba mnipokee. Asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu. Washamu mababa askofu wetu, Mheshimiwa sana Vicar General, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa watawa, waheshimiwa mashemasi, waheshimiwa wazazi, waheshimiwa kaka na dada zangu, viongozi wetu wa HAWAKA ngazi tofauti, viongozi Wa vyama vya siasa na serikali yetu, wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Neno langu ni asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu. Naomba tushukuru pamoja mara tatu. Asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia siku hii nzuri ya leo. Namshukuru Mungu kwa kuniumba na kunileta duniani kupitia wazazi wangu. Asante Mungu. Semeni asante Mungu. Nawashukuru wazazi wangu, marehemu baba yetu Augustini Mkaja na mama Mario Kadia ambaye yuko hapo, namuona anatabasamu, mama kipenzi chetu. Asante Mungu. Nawashukuru wazazi kwa kutimiza agizo la Mwenyezi Mungu aliyesema zaeni mkaongezeke na kuujaza ulimwengu. Baba na mama walifanya kazi nzuri. Mimi nazaliwa nikiwa mtoto wa 11. Asante Mungu. Asante Mungu. Tunawashukuru wazazi wetu. Sitaki kurefusha zaidi kwa sababu Mwashamu Baba Askofu Jovitus amesema anataka asikize hizi porojo porojo zangu, lakini ana safari. Kwa hiyo kwa kuthamini ile aliloniambia nitafupisha. Asante Mungu. Nawashukuru ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu kwa malezi na upendo wao kwangu tangu nikiwa mdogo. Kama nilivyosema, nazaliwa nikiwa mtoto wa 11. Kuna kitinda mimba hapo mmeona ananivalisha maua, japo hayakupangwa vizuri, lakini namshukuru. Lakini amesukumwa na upendo. Basi kama mtoto wa 11 hawa wakubwa wote wamenisaidia katika malezi. Ndio maana nawashukuru sana, na waona wako hapo waliotangulia mbele ya haki. Tunasema raha ya milele uwape Bwana na mwanga wa milele uangazie. Hata hilo tunasema asante Mungu. Nawashukuru waheshimiwa mapadri walionilea na kunielekeza nikiwa katika malezi ya seminari, na walimu wote ngazi zote, shule ya msingi na kule Rutabo Seminari Rubya, siwezi kuwataja wote, lakini kwa namna ya pekee naomba nimtaje Padri Vedasto Rugaijamu, japo hakuweza kufika kwa sababu alizonieleza yeye, lakini alikuwa mfano bora sana kwangu, kuvutika kufuata yeye, nifanane na yeye. Miaka hiyo alikuwa akitoka Kasambya anakuja, tulikuwa hatujapata parokia, alikuwa analala kwetu, nyumbani kwetu. Baba alikuwa anapanga panga nyumba yetu ilivyokuwa, baba padri analala pale, asubuhi nabeba ule mkoba wa Father Vedasto kwenda Kigangoni. Sasa nikawa navutika, nasema na mimi niwe kama Father Veda. Asante Mungu kwa kutupa Father Veda. Ndio nimesema kwa namna ya pekee basi nimtaje huyo kwa niaba ya mapadri wengine wote. Lakini niwashukuru pia mapadri katika seminari kuu wote tumepita Kibosho, Segerea, basi tukapata malezi na maelekezo mazuri. Wote tunawashukuru, tunasema asanteni sana. Kwa namna ya pekee namkumbuka sana na kumwombea na kumshukuru marehemu baba yetu Askofu Nestor Timanywa ambaye alikuwa askofu wetu. Basi na mwenyewe raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie. Namshukuru baba askofu mstaafu Desiderius Rwoma, tumefanya kazi naye, ametulea pia kule Rubya. Alikuwa anatufundisha mpira, tulikuwa tunasukuma kabumbu, na juzi tulikokutana akasema nikipata nguvu nitakuja, lakini naona hakuweza kufika. Asante baba askofu Desiderius Rwoma. Wale anaokaa nao mapadri, naomba mfikishe shukrani zangu kwa unyenyekevu mkubwa. Namshukuru sana baba Method Kilaini, kama alivyokwisha sema, sitaki kuvuruga maneno mazuri ambayo baba ametushirikisha. Nimekaa naye, amenisaidia mambo mengi. Baba nasema asante sana. Baba Askofu Almachius Weyongeza, tumekaa naye sana. Nitaomba unisamee niseme kitu kimoja. Najua alikuwa anasisitiza zile fomu za jumuiya ndogo ndogo akiwa Vicar General, na nyingine ilikuwa inaitwa kipima joto. Kipima joto. Sasa ile kipima joto ilikuwa na taarifa za ndani kabisa. Wakati amekuja Rutabo pale, kama Baba Kilaini alivyosema, basi nikamwambia mzee Kapilipili, nikasema ile fomu Baba Vika anakuja. Alikuwa Vicar General kipindi hicho.
Ile fomu ya kipima joto sijaiandaa. Sasa na baba Kapilipili Monsinyo alivyokuwa ananipenda akasema, Yohanesi utafaa kubikara ijanye hivyo ndabimara. Basi namshukuru sana. Alikuja akanipa maelekezo mengi mengi pale na kazi ikaenda mbele. Asante sana, asante sana baba. Namshukuru sana Mwashamu Baba Askofu Jovitus Mwijage kama alivyosema kwa busara hiyo. Basi tumeishi wote nikiwa mdogo wake, tunaangalia mfano wake mzuri seminarini. Baba, naomba uniruhusu niongeze kwamba tulikuwa tunacheza mpira wote. Tulikuwa tunacheza mpira wote. Mimi nilikuwa nacheza namba 5, yeye anacheza namba 11. Lakini nimeshaomba unisamee baba kwa kusema hili. Tulivyokuwa tunacheza tukaona hatujafunga kwa sababu alikuwa na spidi kali uwanjani. Father Hubert anatuambia mwejo vitaki atufungile, unapiga bera anakimbia anafunga goli basi na nini. Baba, asante kwa kuwa mfano bora kwa kutuonyesha kuwa tusikate tamaa, tuwe na bidii na moyo wa kujituma kabisa na mambo mengine. Baba, nasema asante. Na zaidi sana kama walivyokwisha sema, kama mchungaji wa jimbo letu anaendelea kutuchunga, kutuelekeza, kutupa miongozo mbalimbali. Basi baba, tunasema asante na kwa yote ambayo unatutendea na wanaparokia kule nakoishi, nasema asanteni sana, asanteni sana. Naomba niwashukuru waheshimiwa watawa. Nashukuru waheshimiwa watawa, kuna dada zangu watawa, mama zangu, kwa maombezi, sala zenu na majitoleo mbalimbali. Urundi tukora nobona bigenda kumbe ishara zanyu. Wanasema kuna padri mmoja alikuwa haandai mahubiri, lakini alikuwa na dada yake sister. Sasa sister kwa sababu ameona kaka yake padri haandai mahubiri, anasema atahubiri nini huyu? Sister anapiga magoti anasali rozari. Baba padri wakimaliza injili pale anakumbuka mafundisho ambayo maaskofu walishatoa, akisimama anafundisha mpaka wanasema hakutema umwenge. So kumbe ni maombizi ya sister wake pale na nini. Msichoke kutuombea sisi mapadri. Na washukuru sana waheshimiwa watawa kwa maombezi yenu na misaada yenu mnayotutolea. Naomba niwashukuru Wakristo wote, hasa pale wale ambao nimepitia kwao au nimefanya kazi nao. Nilipopadrishwa nilienda parokia ya Kanyigo. Parokia ya Kanyigo, wana Kanyigo walinipokea vizuri na washukuru sana. Walikuwa ni wazazi waelekezi, wanatoa maelezo mazuri, maelekezo mazuri. Basi nilifurahia upadri wangu nikiwa Kanyigo. Baadaye baba askofu akanihamisha kwenda Rutabo. Rutabo basi wakanionyesha upendo mkubwa sana. Niliishi nao vizuri kama baba Kilaina alivyosema, sitaki kurefusha zaidi. Asanteni sana. Nikaenda Bunena, baba askofu akanipeleka Bunena, na Bunena niliishi vizuri tu, japo sikuwa na marafiki wengi kwa sababu nilikuwa kwenye ofisi za ndani ndani humo, lakini buzima bwo natanga bagambira ati Kristo batishubi yaito basi nawashukuru sana. Baadaye ndio wakanihamishia Rukindo, basi wana Rukindo nawashukuru sana. Nashukuru sana. Na wamekuja kwa wingi. Wana Rukindo naomba msimame, baba askofu awaone wana Rukindo. Wamekuja kwa wingi sana. Nashukuru sana wana Rukindo. Nashukuru sana. Kuna padri mmoja anasema Baba Kamanda Tibaigana amekuja, amekuja Baba Kamanda ulipo naomba usimame, huyo hapo. Wazee wote wako hapa, nashukuru sana. Nawashukuru sana. Juzi nilikuja kumuona mama akasema unajua ushuba Rukindo, akasema ayoshuba hiyo ni mbona yongera wakashushu mwana wange. Mama anawashukuru sana watu wa Rukindo, nawashukuru sana. Naomba nishukuru viongozi wa vyama na serikali. Naomba nishukuru viongozi wa vyama na serikali, kwa kweli wanatuunga mkono na wamekuwa karibu na mimi. Wengine ni wakubwa kabisa, wengi tu, lakini wameniunga mkono katika shughuli zangu au katika shughuli ninazozifanya za kanisa za uchungaji. Kwa namna ya pekee naomba mnikubalie tu nimtaje Mheshimiwa Tamu Ijage. Tamu Ijage, Mheshimiwa mbunge wa Muleba Kaskazini. Yuko pale. Huyu naomba nielezee kidogo, baba askofu niruhusu. Huyu ulipotolewa utaratibu wa kunyonyesha pale Rutabo kwamba waamini akina mama wawe wanamsaidia baba askofu kutunza seminari ile ndogo.
Amekuwa bega kwa bega na viongozi wa kanisa, Baba Mwijage kabisa, lakini akuwa mchoyo. Naona akaendelea hivyo, akamshawishi na mbunge Oscar Kikoyo, na mwenyewe siku hizi anakuja kunyonyesha, akisha kunyonyesha akuishia pale, akamleta na kaka yetu Jason Roikiza, na mwenyewe hakuweza kufika, lakini alikuwa amesema atafika. Sasa umebakiza Baba Florent Kiombo, alafu tuletee na Byabato, wote waje. Sasa mnavyotusapoti katika kunyonyesha, na nyinyi mkiwa na jambo lenu mkatuomba tunani, sawa si sawa? Nawashukuru sana, nawashukuru sana hawa viongozi wa serikali kupitia Baba Mwijage, nawashukuru sana. Nawashukuru watu wote, nawashukuru watu wote, sitaki kurefusha zaidi, waliofanikisha tukio hili. Watu wengi sana wamechangia tukio hili, na huenda labda hawatapata nafasi ya kutoa hotuba mapenzi yao walio nayo kwangu, lakini nawaona wanaparokia wa Kirimilile, kuna wanarukindo, kuna parokia ya Rutabo, parokia ya Ruanga, pote nilikopitia huko kwaya zote unaona paka Kagera Sugar, watu walikuwa wananiulizia mapadri wanasema ababona baruga Rukindo ntiye basi tubaruga Rukindo rutanywana akararo muti rutanywana akararo muti. Sasa ndio urafiki na nashukuru sana. Kuna vikundi mbalimbali wameniunga mkono wakisema walivyosikia nafanya jubileo, wakisema Father usikwame, usikwame. Na wana Rukindo niliwaambia nikisema jubileo haitasimamisha shughuli za kichungaji katika parokia yetu. Lakini watu mbalimbali wamechangia. Kuna chama cha Umoja, Umoja ni Nguvu, kuna mashabiki wa Simba na Yanga, kuna Jipe Moyo, sijui kuna Bagamba Kamo, kuna Garuga, kuna chama cha mama yangu mzazi, chama cha akina mama cha Upendo. Wana Upendo. Mama nguvu zilivyoishia akaniambia kusema padri, ekyamo kyange tinkinagagende mboe turagira tutantini ndatamu mbe nikutwalire michango. Kwa hiyo na mimi ni mwanachama kule, mwanachama kabisa. Basi wamefanya kazi nzuri. Kuna chama cha Tusingizo Mukama, tuna chama cha Tusingizo Mukama, wapo mapadri, wapo masista na waumini wengine. Kazi yetu ni kukumbushana mafundisho ya Kanisa Katoliki, na wenyewe wamechangia kwa sala na majitoleo yao, nawashukuru. Kuna chama cha Umawapandu, Baba Askofu, tuna chama kinaitwa Umawapandu. Mawapandu, wengine wanasema jina gani hilo? Hilo ni umoja wa mapadri na watawa wanaozaliwa na parokia pacha, yani kwa maana kwamba Kasambya ilizaa Kirimilile, Minziro, Mtukura. Sasa watawa wote hao, mapadri wote hao, mabruda wote hao, tuna umoja wetu, unaona, na wenyewe wamechangia kufanikisha hapa. Nawashukuru sana, nawashukuru sana. Kama walivyokuwa naimba wanakwaya pale, basi nitapiga mchapo kidogo kusudi nimalizie, sitaki kurefusha. Kile kipindi cha nyuma walisema watoto watafanya mtihani wa seminari. Wale viongozi wa kigango chetu by then wakanichagua hata mimi kwamba niende kufanya mtihani wa kwenda Rutabo seminari. Lakini wakasema lazima uwe na cheti cha ubatizo. Sasa baba yangu mzazi hakuwepo, alikuwa ameenda kuhangaikia familia, alikuwa nje ya mkoa huu. Nikaja nikamweleza mpendwa mama pale, nikasema wametuomba cheti cha ubatizo, na miaka hiyo ya 82 83 hakuna magari, yaliyopo ni machache, basi linatoka Nyakibimbi kule linapita hapa, likipita Jumatano linarudi Jumamosi, basi imekwisha, hakuna. Sasa mtihani Jumamosi, mimi wamenituma Jumapili kwamba Ijumaa kwamba uende ulete cheti, Jumamosi uende kufanya mtihani. Sasa nikamweleza mama, mama akasema cheti hatuwezi kupata kwa sababu kiko Kashozi, sisi tulihama kutoka Kashozi. Basi kwa hiyo nikabaki mnasikitika, lakini mama ikamtendea sana, basi akaendelea na shughuli. Kwa bahati tu akaja baba mmoja, na mwenyewe Mungu amweke pema, alikuwa anaitwa Ta Benedicto. Alikuwa anasambaza madawa ya chanjo za watoto kwenye vituo vya afya. Alikuwa rafiki wa familia, wazazi ndio walimfahamu. Akaja hapo Kirimilile, sasa akaja kumsalimia baba. Akakuta baba hayupo, lakini mama akamwambia mtabani wa walia ubutama bwatusire, basi mtihani kwa yangu. Sasa bila baba akasema sina jinsi, labda nikupeleke wewe mpaka Bukoba. Alafu Bukoba utaangalia jinsi ya kufika Kashozi, lakini mimi nilishaona basi hiyo imepita hiyo. Kwa hiyo mama akatoka na ile taa bene Na wale madaktari wengine wakaondoka kama saa 8, na walikuwa bado wanazunguka sijui Mwema wapi na wapi wapi. Mama alipofika Bukoba alikuwa ananiambia yuko hapo, ilikuwa imeshakuwa jioni. Akamweleza kaka yetu Richard ambaye ni marehemu, Mungu amweke pema. Kasema tatizo tulilo nalo ni hili, nataka kuwaonyesha nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu. Sasa yule kaka kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya udereva kule Tanika, akasema mama, hatuna jinsi, labda niende nimuombe yule mzungu ninayemwendesha kama anaweza kutusaidia gari. Akaenda akamuomba yule, akamweleza tatizo letu. Sasa yule mzungu uzuri alikuwa anapenda kula miogo. Akamwambia kaka yangu, ukienda utaniletea miogo? Akasema sana, nitaleta miogo. Naona. Kwa hiyo mlime kama baba alivyoongelea mambo ya uchumi hapa. Chapa kazi, na miogo ilikuwepo hapa nyumbani. Kwa hiyo akatoa gari, kaka yangu akapeleka mama Kashozi, wakaandika cheti kwa sababu mambo yalikuwa yameweka vizuri, akamrudisha basi, alafu akamuendesha kumleta huko. Sasa hii si imeshakuwa usiku, dada zangu hapo na kaka zangu anasema labda haitawezekana. Mimi nilikuwa nimeshasinzia, nasikia mama ananiita anasema Yohana, Yohana, nikabone oimuke kite na kibona nyenchano koro mtihani. Jamani mama mpigie makofi, nani kama mama? Ngoja nifupishe nisiwacheleweshe. Lakini baadaye asubuhi ile kabla nani kaka zangu wakaamka kwenda kutafuta miogo kwa sababu alipromise mzungu ale miogo kule. Kaenda kutafuta miogo basi. Asubuhi nikaamka mapema sana. Kipindi hicho cha walanguzi walanguzi, watu wazima mnaweza kukumbuka kilivyokuwa. Hatukuwa na mabaisikeli na nini. Sisi baisikeli yetu pale, true story, ilikuwa na tairi la nyuma lakini la mbele lime na pancha pancha nyingi kwa yale. Kwa hiyo namshukuru Baba Brian pale Renas akasema njaa ukoma no rukoba, yani akafunga hapa akafunga hapa akafunga hapa. Kwa hiyo akasema uendeshe kusudi uwahi Kasami. Kwa hiyo unaendesha baisikeli inafanya kubu kubu kubu. Nikaondoka. Nilipofika pale wamejenga sekondari siku hizi pale Biawamara. Kile zile mkoba zikatoka, nikashindwa kuendesha, nikaficha baisikeli, nikakimbia kwa mguu. Nikaenda mpaka Kasami. Kasami nimefika Jumamosi, nakuta akina mama wanafagia kanisa pale, Father Veda yuko ofisini, mapadi wengine walikuwa kwenye shughuli zao. Yes. Kaenda chumba cha naulizia mimi, point ilikuwa ambaye kuja baba padri balinka. Ndio ilikuwa naulizia. Basi wakasema wako humo. Nikaenda pale, yes, yule katekista na mwenyewe Mungu amweke pema, akaangalia cheti changu. Unatoka wapi Kilimilile? Basi akasema miaka inazidi kwa sababu nilikuwa nimeshazidi miezi 9 kwa umri ambao seminari walikuwa naelekeza. Akasema kwa teki ya wota ito uja kukora mtihani. Mtinye nyenda kwa padri yeki tema akile zile kilo, alafu uja una. Lakini baba asingevunja utaratibu aliopewa, basi nikalia sana. Nililia sana. Sasa mama waliokuwa wanafanya usafi kanisani pale, sema bwana no, go mwana wakasa ikorogati na nini basi. Mimi nikisema ni ndugu mama doka, ndugu mama doka. Basi wengine wakanifahamu, wakamfahamu mama. Wakanipeleka kwa Father Veda. Veda alikuwa ananifahamu kwa sababu nilikuwa mbeba mkoba akija huko. Naona. Ndiye akasema, Yohanes, Yohanes basi. Akasema utalii. Ndio mshaje yangantaba padi utamu kiumba ati iwe Yesu. Naona. Kanipeleka, kanikaribisha chai. Umri huo sasa tuko darasa la 5, kumbuka. Darasa la 5, chai, alafu mtu unaweka mkate wote na blue band pale mtu anakuacha. Father Veda akarudi akasema tayari, nikasema tayari, kwa kweli ilikuwa tayari. Akanipeleka kwenye chumba cha mtihani. Kamkuta katekista ndio ameingia, tulikuwa tunafanya vipindi vitano, ndio wamefika kipindi cha 5, karibu anakuja kumalizia. Basi akasema katekista, ugo mwana umsaidie na wewe na koro mtihani. Yeye akasema baba, karibu tunamalizia. Father Veda akajibu kwa ukali. Sema kwa utaki kwenda mikoro bila kenda abiyekolera. Huyu akasema baba samahani. Kwa hiyo nikaingia nikafanya kipindi cha 5 nikamaliza. Hawa sio wamemaliza vyote, wakaanza kucheza kampira. Mimi ndio naanza kipindi cha kwanza na cha pili. Basi na yule baba ananivumilia, lakini naona jana anasema utoka mazini. Nikasema baba uko tayari kumarasi. Basi lakini tukaenda hivyo hivyo mpaka nikamaliza. Kristu, matokeo ni mimi nilichaguliwa peke yangu. Ni mimi nilichaguliwa, na kwa sababu ya ile katekista aliyosema umri ulikuwa unazidi, alikuwa amesimamia ukweli. Seminari wakaja wameweka alama ya kuuliza kwamba kuna vitu vya kusahihisha. Father Veda ndiye alitumbua kwamba ni umri, basi akaniombea.
Barua kwa baba askofu aliyekuwepo, basi wakaniruhusu kwenda Rutabo Seminari. Kwa hiyo naona mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu. Hamna makosa kabisa. Yeye akishaita basi. Kwa hiyo ule wimbo mlioimba ule Mungu wangu nani, sauti yangu imekoroma na nini, basi tutaimba tena. La pili ambalo nakumbuka katika mtaniruhusu na lenyewe niliseme, ni katika kuadilisha, kutoa maadili pia kwa miaka 25. Sio kwamba tumepitia mambo mazuri tu na yale magumu magumu. Na nilikuwa kwenye parokia fulani pale nikavamiwa na majambazi, watu ambao hawana maadili. Nilikuwa nimeshinda nazunguka na kumlisha wagonjwa na kuungamisha na sasa nimechoka, basi nimelala usiku. Wakanivamia wakifikiri nina fedha labda au nina utajiri fulani, lakini sana sana nilikuwa na zawadi walizonipa hawa Wakristo baada ya upadilisho wangu. Piga Fatuma pale, basi kamatana na wezi, basi naomba Mama Bikira Maria nisaidie na nini na nini. Tumetoka nje pale, mwizi amezidiwa kabisa, nimemkaba, tunakabana. Yule ndiye alikuwa afande wao, sio afande wao, mkuu wa kikosi. Nisitumie neno afande, inaweza kunani. Mkuu wa kikosi hicho cha majambazi ndiye akasema ua. Kwa hiyo nilipigwa risasi 8. Risasi 8. Kwa hiyo akina Trump hawa wamewatania ni moja kwenye sikio, mimi 8. Na wengine ambao wamepata ajali za marisasi huwa naumia sana. Naumia sana. Lakini Wakristo walihangaika mno kunitibisha, kunichangia, kunituliza, kuniombea. Unaona? Basi. Mbwe tindi woni momora magambo wanu. Kwa hiyo hilo la kwanza na hili la mwisho japo linasikitisha, lakini tumeishavuka na lenyewe tumeishavuka, si ndio? Ndio maana nikashukuru ule wimbo mlipokuwa mnaimba Mungu wangu. Basi nilitaka kusimama toka Father Florence ali ushunta basi. Nataka kushukuru kabisa. Nawashukuru sana na namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenilinda kwa mema mengi pale ambapo nilikuwa naona magumu na nini, lakini basi ameniwezesha nikawa kama nilivyo. Naomba tumpigie Mwenyezi Mungu makofi. Naomba niishie hapo. Ilikuwa ni neno la shukrani kama asante Mungu nilivyosema. Hayo yote tumeyapitia na tunaendelea kama Baba Askofu Jovitus alivyosema kwamba uendelee mbele. Tuombeane, tuendelee mbele. Na mwisho niwaombee safari njema nyote mliofika baada ya shughuli ya hapa, basi mkisafiri muweze kufika salama. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunaanza utaratibu. Sasa wakati tunaendelea na wakaribisha washa maaskofu. Karibuni mketi pamoja na Padre Johannes. Naomba muongeze kiti kingine kwa ajili ya mama. Wapiga picha naomba tufanye haraka.
Inalini?
Wanakwaya mnaweza mkaimba kwa sauti za chini itasikikana.
Amani. Amani.
Sasa naomba mafrateli tuongeze kiti kingine na kukaribisha Monsignor Samuel Mchunguzi pamoja na baba paroko.
Wana kadi ya ziada hapa.
Kwa hiyo au baba Vika, naomba ndugu zake msimame hapa wote, kaka na dada hapa, ndio picha itakayofuata.
Ndio. Anirekodi. Eh. Eh.
Baba paroko karibu.
Nikuulize.
Kwa hiyo kiti ni cha baba paroko na baba Vika. Sasa naomba kaka na dada njoo msimame nyuma nyuma.
Eh, sana viti vya nyuma mkule. Eh.
Karibu kaka na dada. Naomba picha inayofuata tunaanza na wenyeji wetu wa Kilimide Awaka. Sasa tunakaribisha kaka na dada, alafu tunawaita ndugu na jamaa. Naomba ni kidogo kwanza tupate picha ya kaka na dada zake, baadaye tutaita familia zao na watoto wao.
Sio kaifuta hiyo. Nairudisha baadaye kidogo.
Tusikosee sana. Basi naona wameshajipanga hivyo. Karibu wanafamilia wote. Kwa sababu ndugu wote mmekuja, mtakapomaliza mtoke, watoke wabaki watoto wa mama.
Wapiga picha tufanye haraka.
Shawaambia waelewi wa mama.
Awaka vigango vyote na parokia karibu, pamoja na paroko msaidizi ili mpate picha.
Ama nini? Piga nusu nusu mpite kidogo. Mwelekeza aende mkate.
Jamani, wapiga picha naomba mfanye kazi moja, piga picha tu, msipake watu, hatuna muda. Asante sana. Hiyo ni picha ya Awaka.
Mama.
Asante. Karibu mapadre wana jubilei ambao hamjaifika, basi asante sana, picha yenu tayari. Wana jubilei, watoto wote mlioko, hasa wale wa shule zetu zilizoko hapa, shule hii ya parokia, karibu. Naomba mfanye haraka. Wapiga picha sasa, naomba msogee nyuma, wabaki wale zaidi walio rasmi, wengine baki mtumie vifaa vyenye nguvu, kama hakana nguvu za samahani. Watoto naomba mfanye haraka. Waheshimiwa mapadre, naomba. Haya, kundi la kwanza hilo, naomba wengine msubiri hapa pembeni. Ambao mjaingia kwenye picha, naomba msimame hapo pembeni. Mnaopiga picha sogeeni nyuma.
Kundi la kwanza hilo.
Haya, watoto wote, baba askofu anawakaribisha. Haya, wote ingieni, rudini kwenye nafasi zenu. Karibu sana watawa. Baada ya watawa watafuata mafrateli. Naomba asante sana kutoka Kasambya. Naomba tuwapishe masista kwanza. Kutoka Kasambya na Bugana tunawashukuru na kukaribisha masista. Nimewaomba sana sana sana, nitachukua utaratibu nilionao. Ukiona nimekusahau utakuja baadaye wakati wa zawadi. Karibu pande mmoja, upande mwingine hampo kabisa. Mafrateli naomba mnyanyuke na waseminaristi wote mlio. Asante sana watawa. Karibu mafrateli. Baada yao nawakaribisha wanakwaya. Sauti ya kwanza na ya pili mjiandae. Mtafuata. Naomba mje wachache, viongozi kila kigango mtawakilisha picha ya kule. Au basi ikiwezekana njoni wote, tutajua namna ya kujipanga.
Waje waje kabisa.
Njoni, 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 tutajipanga tu. Naomba mfanye haraka tafadhali. Asante. Wanakwaya subiri kidogo, ngoja waje wanarukindo. Watakapokuwa wanakuja wakiwa wengi, picha ya kwanza hiyo mnatoa. Aya, asante sana mafrateli.
Nani na
Wanarukindo karibu, karibu. Wanakwaya wengine ambao mtaingia msubiri kidogo. Aya, asante kundi la kwanza, karibu wengine ambao mjapiga picha. Aya, iwaitumisha ba turuke mwabamazi. Karibu wengine.
Sasa msubiri watoke hawa, msubiri hawa watoke hapo muingie.
Sasa wengine watasema bahati nzuri mnyanyuke. Asante sana wanarukindo. Karibu abarutabo. Wameniambia nguna abaruanga akakorayo. Na abaruanga mweandae, wakimaliza warutabo nyinyi mnafuata. Naomba Ruanga muwe mnajiandaa. Asante sana wanarutabo, karibu wanaruanga. Baada ya hapo kwaya sauti ya kwanza na ya
Hamna waya, tunaona.
Asante sana wanaruanga. Kwaya sauti ya kwanza na ya pili karibu. Mheshimiwa Oscar Kikoyo karibu ungane na wana au kuna watu wako huko pamoja na kamanda. Aya, asante sana. Asante sana, sauti ya kwanza na ya pili. Karibu sauti ya tatu na ya nne. Na nimeombwa kuna watu wote wa Nshamba. Watu wote wa Nshamba ni mwambao ule ule. Asante, sauti ya kwanza na ya pili. Naomba muondoke. Karibu sauti ya tatu na ya nne.
Mnajiandaa Nshamba, naomba mjiandae baada ya hawa sauti ya tatu na ya nne wana Nshamba na paroko wao, naomba ujongee uwe pamoja nao. Asante sana. Sauti ya tatu ya nne, karibu wana Nshamba. Nshamba karibu. Na baada yao viongozi wa serikali akiwemo mwakilishi wa mkuu wa wilaya. Wa serikali, karibuni viongozi wa serikali pamoja na mwakilishi wa mkuu wa wilaya. Karibu waheshimiwa wabunge pamoja na madiwani, ni picha yenu. Naomba mfanye haraka kidogo.
Amani Amani, unapiga wawili.
Alafu waliosoma na Father Johannes hapo mjiandae. Baada ya viongozi hawa, picha ya viongozi ndio inayofuata. Abashumira Father Johannes mlinde ukaka. Viongozi, wabunge, madiwani na mwakilishi wa mkuu wa wilaya. Sasa picha nilizozitaja nadhani hapa makundi haya yatatutosha. Wengine msubiri wakati wa zawadi. Asante sana waheshimiwa viongozi. Karibu wale waliosoma na Father Johannes. Sasa ni ya muhimu kwake ili ajikumbushe kama Father Edmund. Alafu picha ya pili itakuwa ya mapadre wengine, alafu baadaye wote tutaungana wote kwa pamoja. Asante sana. Karibu mapadre wale ambao mna ile sare ya jimbo. Karibuni sana. Jamani, ni picha maalum kwa tukio fulani analihitaji kwa. Asanteni mapadre, naomba sasa msirudi huku, msimame hapa pembeni, waje kundi lingine, alafu tutaungana tena pamoja kwa pamoja. Karibuni mapadre hapa. Karibuni mapadre kundi jingine. Waheshimiwa mashemasi, naomba msimame hapo mbele kwa mapadre wana jubilei. Waheshimiwa mashemasi, naomba mjonge hapo chini ili muonekane. Karibu sana mapadre wote, sasa tuende sehemu zote mbili. Naomba mapadre kwa pamoja tuungane tena. Asanteni sana, naomba mafrateli, sasa ni maandamano kuelekea tulipoanzia, lakini naomba kabla hatujaondoka, Baba Johannes, naomba utuongezee sala ya kubariki chakula, alafu tuanze maandamano ili wengine waweze kuendelea. Naomba mpatie maiki.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tubarikie Mungu wetu sisi na chakula tutakachokipokea, tujaliwe nguvu za kuendelea kutangaza ufalme wako. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Bwana wa makono, ongeza wafanyakazi shambani mwako. Bwana wa makono, ongeza wafanyakazi. Naomba tupige makofi, ikiwezekana na vigelegele, tumshangilie padre wetu mwanajubilei.
Namuomba Mwalimu Dickson pamoja na Mwalimu Ivona mjongee hapa nilipo mara moja. Nawaomba watu wawili, Mwalimu Ivona na Mwalimu Dickson.
Naomba fotografu wako anipige picha ya kuweka kwenye bana.
Ah, sawa.
Nimevaa hivi.
Ngoja nimwambie aje.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba
Imetoka, niombe wanakwaya tutangulie kwenye buffet hiyo kwenda kupata chakula. Kuna buffet.